Ni kwenye maadhimisho ya kitamaduni katika shule mbalimbali kaunti ya Machakos. Viongozi kutoka Wizara ya Utalii katika kaunti ya Machakos wamewataka Wakenya kukumbatia mila na tamaduni zao.
Leo tumekuwa na Cultural Day ambao tumeona ni vizuri kufundisha watoto wetu kufuata kitamaduni because unaona unapata hata watoto wengine hawajui culture yao ni gani na wanafanyanga nini, lakini wakifundishwa umuhimu wa culture yao, wajue wao ni kabila gani nini nini, wanajuanga wanaenda wapi.
Waziri wa Utalii kaunti ya Machakos, Kaloki Nzomo, amehisi kwamba tamaduni za Kenya zinafifia kutokana na dhana kuwa zinachangia mila potovu katika jamii.
Kwa sababu leo tulikuwa na celebration ya masuala ya culture, na kwa utamaduni, jambo ambalo la muhimu sana kwa sisi wa Kenya ni kusherekea na kuhimiza mambo ya utamaduni kwa watoto wetu. Nimerejelea na kusema ya kwamba utamaduni ndiyo chanzo cha any nation. All the nations in the world are built on the foundation of their culture. Na ukitaka kuangalia haya maswala, angalia zile nchi ambazo zimeendelea. Hizo nchi siku kwenda ingine wanasherekea utamaduni wao. Ila tofauti ya sisi na wao ni kwamba sisi tunaambiwa utamaduni wetu ni ushetani, utamaduni wetu ndio adui ya maendeleo yetu.
Baadhi ya wazazi katika shule ya Ultimate Leader wamesema kuwa kuiga tamaduni za mataifa mengine imewapelekea Wakenya kusahau tamaduni zao.
Mila na tamaduni mbalimbali ambazo tumeweza kuzisahau kwa njia moja ama nyingine, na ikawa tumebebwa sana na hizi tamaduni za Uingereza na tumesahau baadhi ya mambo yetu, tukianzia na nguo, mavazi, jinsi ya kuvalia, vyakula vyetu tumevitupilia mbali na kuingilia vyakula vya kigeni ambavyo vyakula hivi tumeona kuwa vimekuwa na shida nyingi sana haswa kwenye miili yetu.
The cultural day for our students. Culture plays a very key role in the society. It shapes our thinking, it shapes our day-to-day lives, and also it reminds us of who we are as a people. It is culture that defines where we have come from, where we are going, and even in the future generations, what they will be relying on to guide them in their day-to-day activities.
Sebastian Maria, Undugu TV.